Na personal loan ya hadi 9 million shillings. Jipange na Co-op usort issue zako za chapaa. Tembelea tawi la Co-op Bank leo. Cooperative Bank, we are you.
Hii ni Dira ya Jeylaxradiofm.
Na CKL Africa, suluhisho bora kwa mifugo.
Kwa sababu hakukuwa na kazi ingeendelea, na tukihofia kuporwa na waandamanaji. Na tulienda hasara sana kwa sababu hakuna kazi tulifanya the whole afternoon mpaka usiku mpaka, lakini saa hizi hakuna maneno, tunaendelea na kazi.
Ikiwa tutakuwa tumeona ya kwamba gavana astahili kurudi, sisi ndio tutamtoa kama wale walimvotia.
Hapa Isiolo ukiangalia hatuna rescue center, na si ati county, national government haitoi pesa ikuje kwa county, inakuja ila hali inakuliwa na wachache na inaanza pale juu, na ndio maana tunasema nini? Kufa dereva kufa abiria, Governor Guyo must go.
John Wanyonyi.
Idadi ya watu ambao wamethibitishwa kuaga dunia katika maandamano ya hapo jana imefika watu 15. Hii ni baada ya watu wanne kuthibitishwa kwamba waliaga dunia katika kaunti ya Nyeri. Kamishona wa kaunti hiyo Ronald Mwiwawi alisema katika mji wa Karatina wawili waliaga dunia baada ya mmoja kupigwa risasi akiwa kwenye ukumbi wa mazoezi yaani gym, na mwingine akipigwa risasi wakati wa maandamano mjini Othaya. Kijana mmoja alipigwa risasi na kufa papo hapo, huku wengine kadhaa wakijeruhiwa katika makabiliano na polisi wakiwa wanapokezwa matibabu katika hospitali ya Mwai Kibaki Othaya. Mjini Nyeri, waandamanaji wawili walipigwa risasi polisi walipojaribu kuzuia kuvamia na kupora duka la jumla la Naivas. Ukisalia papo hapo, wananchi wa eneo bunge la Kikuyu kaunti ya Kiambu watalazimika kusubiri kwa muda usiojulikana ili kupata huduma za serikali baada ya afisi zote za umma kuteketezwa wakati wa maandamano. Uongozi wa mahakama ya Kikuyu umeomba wananchi kuwa na subira huku wakitafuta suluhu ya muda kuhusu mahali ambapo huduma za mahakama zitatolewa. Aidha, watuhumiwa wa makosa ya jinai wanatarajiwa kusubiri kwa muda mrefu zaidi, kwani kutahitajika ushirikiano wa wadau mbalimbali ili kuweza kuunda upya faili ambayo iliteketezwa ama faili zote ambazo ziliteketezwa. Wakili Julius Njoroge kwa niaba ya wanasheria wengine alikilaani kitendo hicho akikitaja kuwa ni ukosefu mkubwa wa haki na si tu kwa wahutuma bali kwa wahutumiwa tu walioko nje, bali pia kwa wale walio kwenye rumande au kizuizini wakati wanasubiri kesi zao kusikizwa, kutokana kwamba bila faili basi kesi haitaendelea. Tungali kwa masuala hayo ya maandamano ya hapo jana, ni kwamba shughuli za kawaida zimerejelewa katika mji wa Molo kaunti ya Nakuru baada ya upurukushani na mchezo wa paka na panya kati ya polisi na waandamanaji, huku mwanafunzi wa kidato cha nne akipigwa risasi kichwani na kuaga dunia na kuzua ghadhabu za wakazi huko. Tuungane na mwanahabari wetu Philip Kiprop na mengi zaidi.
Naam, asante sana studio. Unanipata kutoka katika afisi za kaunti ndogo ya Molo ambapo uharibifu mkubwa ulifanyika hapo siku ya jana, wakati vijana waliokuwa wakiandamana walifika katika ofisi hizi na kuharibu mali na pia kuiba mitambo ya tarakilishi pamoja na bidhaa zingine. Hata hivyo, pia waliweza kuteketeza ama kuzichoma gari zaidi ya tano ambazo zilikuwa humu, moja ya gari hilo ikiwa ni ile ya zimamoto ya kutoka Molo. Na bila kupoteza muda, ningependa kuzungumza na mkazi, labda kwa majina yako utuambie ni hasara ipi ilifanyika hapa Molo.
Kwa majina tena ni Monica Njeri, ni mimi mkazi wa Molo. Ni hasara kubwa sana imefanyika mji wa Molo. Kuanzia asubuhi kulikuwa kuzuri kidogo, lakini wakati mtoto wa mtu aliuliwa na askari na pinduki, hiyo mambo ikawa baya na kukakuwa kubaya, magari zimechomwa, manyumba za watu zimeharibiwa, mabiashara za watu, kumeibiwa masupermarket, na mtoto wa mtu amelazwa hospitali ya Molo, mtoto mdogo wa form 4 secondary hapa Njenga. Sasa hiyo mambo imetukasirisha. Mimi nimebeba mimba miezi 9, alafu after mwisho ninaenda kuzaa na uchungu, alafu mtoto anauliwa kama kuku. Hiyo ni tabia mbaya.
Atulie, aongee na watoto, ndio watoto wawache hasira. Juu hii mambo imefanyika ni juu ya hasira. Hata mimi niko ni mama mzee na niko na hasira hata mimi pia. Hata kama ningekukamata na hii mkono ningekufanya.
Asante sana. Labda nikizungumza na mkazi mwingine, tuambie ni hasara ipi imefanyika hapa Molo na kama mumewahi shuhudia jambo kama hili tena.
Nashukuru sana. Jina langu ni Bishop Mwaura kutoka Molo, na niseme ya kwamba tumeshangaa sana na kitendo ambacho kimefanyika katika tauni yetu Molo. Tumeona magari yamechomwa, tumeona biashara zimeharibiwa, masupermarket kuimbiwa, tumeona vifo, hata mtoto wa form 4 ameuawa jana na wengi wamejeruhiwa. So kile tungeomba ni kwamba kabla tungoje mambo kama haya yatendeke, ni vizuri serikali kuchukua wajibu wake, inaongea na raia wa Kenya ili kwamba tusifike mahali ambapo tumefika siku ya leo. So langu niseme ya kwamba ni vizuri vijana wa Kenya tuwe na amani, kwa sababu tukiharibu Kenya, Kenya yetu haitakuwa na hali ya kuendelea na kufanikiwa.
Naam, asanti. Na hivyo ndivyo hali ilivyo hapa katika eneo bunge la Molo, na tutazidi kumjuza msikilizaji.
Hali sawa inashuhudiwa kule Narok ambapo mwanahabari wetu kule Valerie Nafula anaarifu kwamba licha ya kwamba wale wahudumu wa bodaboda na wafanyabiashara walikadiria hasara kubwa, bado wanaunga mkono hayo maandamano na hali ya utulivu imerejea katika mji huo. Watu kadhaa wakijeruhiwa hapo jana katika purukushani. Tuungane naye Valerie Nafula.
Katika mji wa Narok ambapo maandamano yalishuhudiwa hapo jana. Maandamano katika mji huu yalianza jana kwa amani, vijana wakifanya matembezi kwa amani katika barabara za mji huu, lakini mwendo wa mchana saa 8 hivi maandamano haya yalianza kushuhudia vurugu. Hii ni baada ya makabiliano kuanza kushuhudiwa kati ya vijana ama waandamanaji ambao walikuwa wanaandamana na maafisa wa polisi. Ni hali ambayo ilipelekea watu 9 miongoni mwao wakiwa maafisa watatu wa polisi kuachwa na majeraha. Na hii leo mji unaonekana kuwa tulivu, watu wamerejelea biashara zao kama kawaida. Lakini hata hivyo, hapo jana wengi wanakiri kwamba walipitia hasara baada ya baadhi yao kulazimika kufunga biashara zao kwa kuhofia tu labda usalama. Na hivi sasa naungana na baadhi ya wale ambao walilazimika kufunga biashara zao hapo jana, watueleze tu labda hali ilikuwa vipi.
Mimi naitwa Limo, mimi ni mfanyabiashara huku Narok. Jana mwendo wa saa 8 mchana mambo ilikuwa si mazuri, askari na vijana wakirushiana mawe pamoja na tia kazi, ilibidi tufunge kwa sababu hakukuwa na kazi ingeendelea, na tukihofia kuporwa na waandamanaji. Na tulienda hasara sana kwa sababu hakuna kazi tulifanya the whole afternoon mpaka usiku mpaka, lakini saa hizi hakuna maneno, tunaendelea na kazi, ila tu kuna moshi na ya matai, so kuna uchafu mingi sana.
Unafanya biashara gani?
Nafanya biashara ya kuuza dawa.
Haya, wacha tuungane na mwingine hapa atatueleza anafanya biashara gani na labda jana ilikuwa vipi.
Kwa majina naitwa Geoffrey Masese, ni mfanyabiashara wa kuuza fruits katika mji wa Narok. Siku ya jana tumeona hasara mingi kwa sababu sisi kama wao wafanyabiashara wadogo tunategemea hii 20 kuenda kwa nyumba nayo. Sasa kuanzia saa tulifungua kazi saa 1 tukafanya kidogo kufika saa 4 tukaanza kuona waandamanaji wameingia kwa barabara. Sasa ikabidi tufunge kazi zetu kwa ajili ya kuchunga biashara zetu. Ilibidi tukafunga biashara mpaka usiku na tukaenda kwa nyumba bila kufanikiwa kupata kitu chochote. Sasa hasara yenye tulikadiria jana ni mingi. Tunaomba tu tuwe na amani wakati maandamano yanapofanywa, ifanywe kwa amani ili na sisi tuwe safe. Asante.
Asante. Ndivyo hali ilivyo katika mji huu wa Narok, na tutazidi kufanya pita pita zetu hapa na pale ili tuweze kujua ni vipi shughuli hii ama maandamano haya hapo jana yaliathiri biashara katika mji huu wa Narok.
Jaylax Radio, hapa penyewe.
Katika taarifa nyingine, msikilizaji, mfanyabiashara Philip Aroko ameachiliwa huru na sasa atakuwa shahidi wa serikali katika uchunguzi unaohusiana na kifo cha mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were. Aroko ambaye awali alikamatwa na kuchukuliwa kama mshukiwa katika kesi ya mauaji ya hadhi ya juu ya mbunge huyo aliachiliwa baada ya ushirika wa upelelezi kupitia ushahidi upya ambao umeweza kupatikana.
Aroko ambaye anajulikana sana katika siasa, awali alikanusha kuhusika kwa vyovyote katika hayo mauaji na kuachiliwa kwake na nafasi yake mpya kama shahidi na hatua muhimu katika kesi hiyo ambapo watu watatu tayari wamefunguliwa mashtaka ya mauaji ya mbunge huyo wa Kasipul Charles Ong'ondo Were. Wakati hayo yakijiri, msikilizaji, maafisa wawili wa polisi wamefariki papo hapo baada ya kupigwa na nyaya za umeme katika kituo cha polisi cha Ainamoi, kaunti ndogo ya Ainamoi, kaunti ya Kericho, walipokuwa wakijaribu kuunganisha mnara wa ishara ama zile mitambo ya redio kwenye kituo hicho. Redio ni nyaya za mawasiliano za maafisa wa polisi, huku raia mmoja aliyekuwa akiwasaidia pia alijeruhiwa baada ya kupigwa na nyaya hizo za umeme japo sio kwa karibu. Kulingana na afisa mmoja wa utawala ni kwamba maafisa hao walizidiwa na uzito wa mnara huo na wakaangukia nyaya za umeme za moja kwa moja kutoka kwenye laini kuu ya umeme inayopita nje ya kituo hicho. Maafisa hao wawili, mmoja kutoka idara ya upelelezi DCI na mwingine kutoka idara ya polisi wa kawaida, walikufa papo hapo kutokana na kupigwa na umeme. Raia huyu aliyepata mshtuko mdogo anapokea matibabu katika kituo kimoja cha afya cha Ainamoi, na maiti za maafisa wa polisi zimepelekwa katika hifadhi ya maiti ya kwenye eneo la Kericho. Rais William Ruto ameidhinisha mswada wa fedha wa mwaka 2025. Ruto akitia sahihi mswada huo kwenye ikulu ya Nairobi, bado wabunge kuidhinisha sheria hiyo ya upendekezo wiki iliyopita. Ingawa mswada huo uliepuka kuanzisha ushuru mpya kufuatia maandamano makali ya mwaka jana, baadhi ya vifungu vyake vilizua utata kama vile pendekezo la kuipa mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA uwezo wa kupata taarifa za kibinafsi za kifedha za walipa ushuru. Waziri wa Hazina ya Kitaifa John Mbadi aliwasilisha bajeti ya shilingi trilioni 4.2 katika mwaka wa kifedha 2025-2026 bungeni, na wizara yake inatarajiwa kukusanya hadi shilingi bilioni 30 za mapato za ziada kupitia mswada huo. Na wakati huo huo, rais pia alitia sahihi mswada wa matumizi ya mwaka 2025 unaoruhusiwa hazina ya kitaifa ya Wizara ya Fedha kutoa shilingi trilioni 1.88 kutoka mfuko wa pamoja wa taifa kwa mwaka wa kifedha 2025 na 2026. Mswada huo unaruhusu wizara, idara na mashirika kutumia shilingi bilioni 662 kupitia matumizi kwa mswada kama ilivyoidhinishwa na bunge wiki iliyopita. Na kule Isiolo, hoja ya kumtimua gavana wa Isiolo Abdi Guyo ikitarajiwa kujadiliwa hii leo alasiri. Taharuki imegubika maeneo kadhaa, wengi wakionekana kufunga biashara zao kwa hofu ya uvamizi. Kwa mengi zaidi, tuungane na mwanahabari wetu Daniel Kiplimo.
Hali ya taharuki inaendelea kushuhudiwa katika lango la majengo ya bunge la kaunti ya Isiolo, huku mswada wa kumbandua gavana wa kaunti ya Isiolo Abdi Guyo ukitarajiwa kujadiliwa hii leo. Kundi la wanaomuunga mkono na wanaotaka abanduliwe na maafisa wa polisi wengi wakionekana katika eneo hilo, huku wawakilishi wa wadi ambao hawajakuwa katika kaunti hiyo wakitarajiwa kufika katika eneo hilo. Wengi wanaomuunga mkono gavana huyu wanasema kuwa kutimuliwa kwake kumepitwa na wakati, kwani ni miaka 2 tu imesalia ili tuingie katika uchaguzi wa mwaka wa 2027.
Hii si impeachment halali. Kama ingekuwa impeachment halali, wangekuwa hapa ndani ya Isiolo.
Kwa hivyo tungewaomba warudi, tupatie gavana muda wake. We are the voters. Ikiwa tutakuwa tumeona ya kwamba gavana hastahili kurudi, sisi ndio tutamtoa kama wale walimvotia.
Wengine wanasema kuwa hana budi kutimuliwa na wakisema kuwa hawajaridhishwa na utendakazi wake kwa muda wa miaka 3 ambayo inakamilika kwa sasa.
Hapa Isiolo ukiangalia vijana wengi hawana kazi. Hapa Isiolo ukiangalia hatuna rehabilitation center. Hapa Isiolo ukiangalia hatuna rescue center. Na si ati county, national government haitoi pesa ikuje kwa county, inakuja ilhali inakuliwa na wachache na inaanza pale juu. Na ndio maana tunasema nini? Kufa dereva, kufa abiria, Governor Guyo must go.
Na tunaomba serikali IG pia President Ruto tunakuomba tu mahali huko. Na Murkomen pia tunaomba ma MCA yetu mahali wako wapatiwe security ya kutosha. Yes. Because wanafuatwa usiku na mchana.
Na wawakilishi wadi wameapa kumtimua gavana huyo, huku gavana huyo naye akishikilia kwamba haendi popote.
Toka tumejitokeza kufanya our constitutional mandate ambaye tunawajibika kufanya, lakini jambo la kusikitisha ni kwamba tunakatazwa kufanya kazi yetu, na hilo ndio jambo imetufanya sisi tutoroke familia yetu.
Shukisha ile kiburi uko nayo, hakuna mahali utaenda. Na sisi kama assembly tumeamua ya kwamba wewe pumzika.
Nataka kuwahakikishia hapa leo, gavana hakuna mahali anafanya nini? Anaenda. Tunaelewana?